Mchezo kati ya Simba Sports Club wakicheza na Kagera Sugar wana Nkurukumbi ni Nyoya Zaire Mainda wakitokea kule magharibi mwa nchi ya Tanzania mpakani na Uganda, na timu zote mbili zikitoka sasa kiwanjani kuja kuonyeshana zile papatu papatu za hapa na pale. Rafael Ikambi ndio mwamuzi atasimama katikati kutoka Morogoro, atasaidiwa na Sande Komba na Hamdan Saidi. Mezani ni Mbaraka Rashidi ndo atakuwa yeye anahakikisha taratibu nyingine pale zinafuata. Kikosi cha Kagera Sugar wana Nkurukumbi ya kitambo lakini tamu. Simba wenyewe wamekaa shura kidogo wakijadiliana mawili matatu. Beno Kakolanya anaendelea kubaki langoni, wakati Ajib John Bocco pamoja na Chama watakuwa juu kule, katikati atakuwa Mkude Ndemla pamoja na Dilunga. Ibrahim Ame Mohamed na Joshua Onyango wenyewe ndo watakuwa wanaziba zile nafasi za kumuona Beno Kakolanya. Kagera Sugar langoni Benedict Tinoko ameanza, Mwetagereza na Luhende watatokea pembeni kule kulinda, wakati Ali Abdul Karim Mtoni Sonso na Eric Kiaruzi Mopa ndo watakuwa wanalinda lango lao kuhakikisha goalkeeper wao iko salama. Muheki Maxime na Ali Jangalu makocha wa Kagera Sugar. Sven van der Broek na Suleiman Matola. Filimbi ya mwamuzi Rafael Ikambi kutoka Morogoro ikiashiria tunaanza dakika 45. Asalamu alaikum popote pale ulipo. Shomari Kapombe. Shomari tumbukiza ndani kule Bocco, kazuri goalkeeper anakamata. Shomari Kapombe. Dilunga cheza watu maridadi na Bocco ile anajitangulizia mwenyewe ndani ya box sasa. Bocco ingiza ndani huko kona. Kwa mguu kushoto pale anaweza kapiga moja kwa moja. Zimbwe Junior jaza ndani kule. La haula. Alitoroka vizuri Mopa ile. Na kipa tayari alikuwa iko chini. Kuna kazi kati ya Muhilo na Mohamed Hussein. Free kick wanapata Kagera Sugar. Yusuf Muhilo kule kwao Ikwiriri. Ikwiriri wana atawai ndio kawai. Hassan Dilunga ndani ya box imetegwa ile kwa Ajib. Kona. Chama. Chama. Chama anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Bocco ametuliza. Ajib Kazuri anapangua goalkeeper anakwenda nje. John Bocco ametoa assist nzuri sana ile kwa Ibrahim Ajib Migomba. Chopping moja maridadi sana ile kwa Chama. Akaachua Ajibu amalize shughuli. Tumbukiza kubwa ndani huku. Na katika tani ile alisindikizwa na mkono ule wa Ajibu. Mkude cheza na Ibrahim Ame. Shomari Kapombe. Wanatakata Simba zinapigwa moja moja na zinafika zile. Hassan Dilunga sasa. Dilunga anaingia kwenye boksi. Dilunga, Dilunga namna gani? Kona. Kasi ya Dilunga ikaongezeka kadri anavyoongezea anavyokaribia lango. Mabeki wale wa Kagera Sugar akajitoa mhanga. Ibrahim Ajib Migomba anakwenda kupiga kona ile. Kadhaa zilizopigwa walicheza kwanza Simba. Na jeza ndefu ndani huku. Gonga tena Bocco, cheza na utoa nje. Tinoko. Jaza nyingine ndani tena huku. Gonga kichwa kile. Ibrahim Ame ndosha Sonso. Mekwa ndani sasa Bocco yuko onside kwenye nafasi. Bocco cheza golikipa na uondosha beki Ali Sonso. Almanusura wapate goli la utangulizi. Lirudishwa ile Mkude, Bocco akajitangulizia moja. Kagaragara chini pale Tinoko. Kama Sonso kuwai, Tinoko angekuwa ameusindikiza kwenye nyavu ule kwa mkono wake. Hajakata tamaa ya mawindo. Hii ni nafasi ambayo Ibrahim Ajib Migomba alikuta Tinoko akiupangua mpira ule. Na hii ni nyingine tena, Ajibu gonga kichwa, Tinoko akakaa sawa sawa, akaudaka ukuwa na madhara. Hii ni nafasi ya Dilunga ambapo Ali Ramadhani Kagawa ni Luhende alienda kaingiza mguu ule. Ni nafasi pia ya Bocco Maridadi ile. Zimbwe Junior anajaza ndani kule. Kauzuri Sonso bado. Mpira unazagazaga. Luhende kapiga ndani. Dilunga, Dilunga cheza uzuri goalkeeper Tinoko. Ende na alivyokuwa anaongea naye na vimo vile, tafikiri Tinoko anaongea na mdogo wake, kumbe brother. Weka ndani kule kwa Chama na imemfikia ndani ya boksi. Chama anaingiza ndani uzuri ile. Mwaita anauondosha Mwaita gereza. Sasa Mbaraka Yusuf. Mbaraka amekutana na info ile ya Ibrahim Ame Mohamed. Anayelenga ya kwako asipitilize. Abdul Samad kwenda nje. Ita Muhilu na Seseme. Zimbwe Junior chapu ndani kule, gonga kichwa. Paa juu ya lango. Jibu Migomba, Dilunga amepita, amewekewa nafasi kwa Simba sasa. Hassan Dilunga HD anaingia nao kwenye boksi. Dilunga utafanya nini? Mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi anasema ni penalty na line 2 ameshazunguka. Alijitangulizia moja ndani ya boksi. Akaenda David Luhende. Akaenda kumzuia ile Dilunga. Mwamuzi akasema amemzuia bila kugusa mpira. Bocco anaweka kwenye nyavu penalty ile. Si kila siku atakosa. Faulu iliyochezwa na Luhende. Penalty akaipiga Bocco. Kipa kapishana na gari la mshahara. Kapishana na Nchimu. Mwamuzi anasema ametegewa kwenye kuruka Ibrahim Ame Mohamed. Mpira ulikuwa ni wa juu. Kwa usiporuka umekuwa umemtega mwenzako ili anguke vibaya. Naam, ndio. Baraka alienda kumdhibiti mtu kwanza kabla ya kucheza mpira. Akampotezea timing ile ya kutua. Kutumbukiza ndani kule chini chini, bado inazagazaga lakini imekaa uzuri kwa Simba. Dilunga, Ibrahim Ajib, imewekwa ile sasa kwa Ndemla. Ndemla amemwona huku pembeni sasa Chama. Oho, Chama. Chama baba, Chama. Kaitumbukiza nzuri sana ile kwa Ndemla tena. Ndemla! Saidi Hamisi bin Juma Ndemla. Shambulizi kalianza yeye, kalimaliza mwenyewe. Mwana mmoja si mwana ati. Magonjwa yeye, ajali yeye, wachawi wanamwangalia. Watu wanaendelea kutafuna hapa biriani. Watu wanaendelea kutafuna biriani hapa. Pleti ya pili ikiwa imewekwa. Hii sahani ya pili Ndemla alicheza alafu akaenda kuiomba mwenyewe. Kwenye one touch mtani mtani ile unasema kipa na mbele. Unakaba wewe, unafunga wewe. Ule shuti Ndemla ulitaka kuua. Mbona mpira wa kupresi tu? Kakunjuka shuti lile. Angefanya nini Benedict Tinoko Mlekwa? Mengine unaacha anapita. Na imefika ilipotakiwa kufika Chama sasa. Clatous Chota Chama anaingiza chini chini ile. Imefika. Kaboko anaondosha Abdul Samad Kasim. Ndemla. Ibrahim Ajib Migomba. Wakati na nani kwa Ndemla? Ndemla! Wakati target yake haikuwa sawa sawa. Saidi Hamisi bin Juma Ndemla haikuwa sawa bin sawia. Mabadiliko, Italis Mayanga aingia nafasi ya Mwalianzi. Shomari Kapombe kaitumbukiza vile nzima nzima Ajib. Ibrahim Ajib Migomba, lakini goli ilikuwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Ndemla wamefungua watatu.
Imeingizwa ndani nzuri sana ile kwa Dilunga. Dilunga anaingiza ndani huko na kaa nzuri anakamata goalkeeper Chris Mugalu kwenda kuchukua nafasi ya John Bocco. Ingiza ndani huko na kaa nzuri Onyango. Tuliza Luhende. Jaribu mwenyewe Mayanga, mpira umekatika ule. Lazima mawasiliano yao ya kutosha. Ni vudamu tu vya hapa na pale, namna ambavyo watu wanapishana. Uswamadi hapa aliwatoka watu watatu. Anauliza ampe nani? Naenda kupewa Shomari Kapombe. Bwana vaa vaa kidogo na wewe hii. Inaonekana ameshindwa kuendelea. Chama Mwaita cheza na Muhilu. Inatupukiza ndani kuna nafasi ile inatoa nje. Ibrahim Ame cheza maridadi sana ile. Kulikuwa kuna mtu anakufuata ama la? Kuingia na kuingia, anajigeuza afisa wa sensa, anataka kuondoka na watu. Dilunga ameuwahi. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Yupo chini Dilunga katika kipindi ambacho Simba ametoka kufanya mabadiliko tena ya Chama. Watu wengine wanajogoo, wengine wanamua. Basi burudani tu. Uko anaongoza kwa magoli bana. Jaza kwenye lango la timu ya Simba kule, gonga kichwa kile. Imekutana na kipa juu kwa juu ile. Ilikutana na Yusufu Muhilu Beno Kakolanya, lakini alishauongezea mwendo mpira ule. Yusufu Muhilu Moka iomba pembeni kule, anailazimisha kuingia nayo kona. Mwamuzi Rafael Ikambi kutoka Morogoro, Mbwe Junior anaiomba tena Sheva ile imewekwa ndani huku kumtafuta Mugalu, nafasi ile ameiongezea mwendo Mugalu unakwenda nje. Moyo moyo anasema kidogo tu, au unasema bahati yenu hii, ndio unatapisha mashabiki. Ibrahim Ajib Migomba anakwenda kwenye bench na Mzamiru Yasin Said anaingia. Bado Meki Maxime anaona kuna janja janja. Ndemla Mugalu alisubiri, lakini usijali, Azam TV iko kwa ajili yako. Ndio alizidi line one alimuona ile sana. Wengine wakifuatilia mitandao, pengine michezo mingine miwili mbele. Alisindikizwa kama unaenda huku endelea kwenda. Alisindikizwa kama unaenda huku endelea kwenda. Fiki kunapata Kagera Sugar katika maeneo mazuri, kama anaweza kutumia mipira ya juu. Kapama mrefu, Abdul Swamad pia ni mrefu, na Eric Kiaruzi ni mzuri kwa mipira ya vichwa. Ngoja tuone. Luhende jaza ndani kule, inagonga mambo, inarudi uwanjani, anaondosha Mugalu wa kukaba wa Simba kurudi chini huku kwa mabeki. Simba wanaziba mianya kweli kweli. Imewekwa ndani sasa kule, offside kwa ishara ya mkono wa mwamuzi. Line 1 Sande Komba kutoka Kilimanjaro anasema kulikuwa na offside.
Mwaita Gereza, Ali Ramadhani Kagawa, Mwaita Gereza, Ali Ramadhani, Mwaita Gereza tena, wanarudi kwao. Simba amemwacha Mugalu tu juu huku, wengine wote hawataki gazeti kuchafuka. Vitalis amewekewa tena 1-2 ile Vitalis, bado kazuri, naye imefanyika foul, wanapata Simba na Soro Kapama. Filimbi ya mwamuzi Rafael Ikambi ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika uwanja Uhuru Dar es Salaam, ushindi ukienda kwa Simba. Na hizi ndo takwimu kwa dakika 90. Mipira ilolenga lango ikiwa ni 10, Kagera iliyokwenda nje ni 7-4, kona ikiwa ni 6-6, fauli ikiwa ni 10-19, kuotea ikiwa ni mara 4 kwa Simba, mara moja kwa Kagera Sugar. Kadi imetoka moja tu ya njano ikienda Kagera kwa David Luhende. Hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa mpira ukienda Simba kwa asilimia 61 dhidi ya 39 za Kagera Sugar. Hizo ni takwimu kwa dakika zote 90, na hivyo ndio kabumbu likimalizika. Mimi ni Pascal Kabombe. Simba magoli 2, Kagera Sugar 0.